Leo tarehe 16 ya mwezi wa 9 kuna jambo. Leo ni siku ya ozone ambayo hii huadhimishwa kila Septemba 16 duniani kote. Ozone layer tulifundishwa shuleni mwaka 2025. Kwa siku ya leo, wakati ambao tunaadhimisha siku ya leo, yani siku ya ozone, kauli mbiu ni From Science to Global Action, yani kutoka sayansi hadi hatua za dunia. Na kauli mbiu hii hapa inalenga kuonyesha jinsi utafiti wa kisayansi ulivyochangia kugundua uharibifu wa tabaka la ozone na kuchochea hatua za kimataifa kama mkataba wa Montreal ambao umefanikiwa kupunguza kwa sana tu matumizi ya kemikali zinazoharibu ozone. Sasa umuhimu wa siku hii hapa ni nini mpaka tumeamua kushare na wewe Mwana Mjini FM au Mwana Big City Breakfast? Ni kuelimisha umma kuhusiana na umuhimu wa tabaka la ozone katika kulinda dunia dhidi ya miale hatari ya jua, yani UV, kuelimisha kuhusu hatua zilizochukuliwa kupunguza kemikali hatarishi kama CFCs, na kuhimiza pia serikali pamoja na mashirika na wananchi pia kuweza kuendelea kulinda mazingira ili tabaka la ozone liendelee kupona, kwa sababu hapa tunaangalia future ya watoto wetu, wasije wakabaki hakuna ozone layer. Ina maana ile miale itakuwa inapenya moja kwa moja, wewe hatari yake. Mafanikio hadi sasa hivi ni kuwa ripoti za kisayansi zinaonyesha tabaka la ozone linaendelea kupona na linatarajiwa kurudi katika hali yake ya kawaida ifikapo katikati ya karne hii hapa, ikiwa juhudi za kimataifa zitaendelea. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mambo ya mazingira, utagundua kuwa kuna maeneo ambayo yanakuwa yanatengwa kwenye hii miji mikubwa mikubwa ambayo ina viwanda vingi sana. Kuna maeneo ambayo wanakuwa wanayatenga, wanatengeneza mapori ili at least kuweza kuponya hiyo ozone layer. Maanake kuna kipindi ilikuwa hali ilikuwa mbaya ambayo ilikuja ikasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kama ulifuatilia, kuna kipindi ambapo mlima Kilimanjaro ile theluji pale juu ilikuwa inayeyuka vibaya sana, ilikuwa haigandishi yani. Wakati kwa zamani ilikuwa kule juu kulikuwa kuko vizuri tu sana. So kuna hata nchi ambao wanakuwa wana viwanda vingi sana na unajua wanatoa sumu nyingi, huwa wana taasisi zao ambazo wanakuwa wanalipa watu wa nchi nyingine waweze kulima au kutunza, kulima misitu kabisa, kulima miti, na watu wanalipwa kabisa. Yes, kuna makampuni makubwa makubwa sana ya kulinda mazingira ambao huwa wanafanya hivyo.